Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun. Somo la leo fi sharaitu tayammum linazungumzia sharti za kutayammam. Ili utayammam papatikane sharti hizi tatu, sharti zifuatazo. Wa sharaitu tayammumi, sharti za kutayammam, khamsatu ashya, ni mambo matano. Sharti za kutayammam ni mambo matano. La kwanza katika matano, wujudul udhri bisafarin au maradhin. Huwezi kutayammam mpaka liwepo linalosababisha kutayammam. Sasa sharti ya kwanza ya kutayammam, sharti uwepo udhuru, udhuru unaokulazimisha wewe kutayammam. Bisafarin, kwa kuwa uko safarini, au maradhin, au una maradhi. Inawezekana si msafiri, huko nyumbani, lakini una maradhi ambayo hayakubaliani na maji, huwezi kutia udhu. Kwa hiyo inabidi utayammam. Hiyo ni sharti. La pili, wadukhulu waqti sala. Ili utayammam shurti wakati wa sala uwe umefika. Huwezi ukatayammam asubuhi, udhu wako wa tayammum wa asubuhi ukaja ukasalia alasiri ukasema sijatokwa na udhu. Udhu wa tayammum, kila sala ya faradhi unatayammam tena. Kwa hiyo ili usali, kama huwezi kutawadha kwa maji, basi mpaka ufike ule wakati wa sala ndo utayammam usali. Kwa hiyo sharti ya pili, wadukhulu waqti sala, uingie ule wakati wa sala. Sharti ya tatu au jambo la tatu, wa talabul ma. Kama unatayammam kwa sababu maji hayapo, huna maji, shurti uyatafute kwanza, uhakikishe hapa maji sina, siwezi kuyapata, ndo utayammam. Kwa ujiridhishe kwa hapa maji sina, ndo unatayammam. Sharti ya nne, wataadhuru istimalahu, iwe maji yapo lakini kuyatumia yale maji huwezi. Kama huwezi kuyatumia maji, pia ni kwa sababu ya maradhi, basi unatayammam. Jingine, wa iwazuhu ba'da talabi, pale maji ulipoyatafuta uhakikishe imeshindikana kuyapata. Yani iwazuhu ba'da talabi, kushindwa kuyapata maji baada ya kuyatafuta. Yani sharti utafute kwanza, ukishindwa ndo mbadala wa kutia udhu kwa maji utatayamam. Na sharti nyingine, waturabu tahiru lahu ghubaru, kutayammam kunafanyika kwa mchanga safi, lakini isiwe changarawe, uwe una vumbi vumbi kidogo, huo ndo unaofaa kutayammam. Fa in khalatahu Jisun au ramlun lam yujiz, kama mchanga unaotaka kutayamamia utakuwa umechanganyika na jasi au chokaa, au umechanganyika na lile vumbi ambalo ni jepesi kama unga, basi inakuwa haifai kwa mchanga kama huo kutayamamia. Uwe mchanga wa kawaida, lakini usiwe mchanga safi changarawe changarawe tupu, ndo unaofaa kutayamamia. Wa faraiduhu, hizo zilikuwa ni sharti za kutayamam. Wa faraiduhu arba'atu ashya, faradhi za tayammum ni mambo manne. La kwanza katika manne, mashul wajhi, ni kupangusa kwa huo mchanga uso. Uso wako upanguse kwa mkono uliogandishwa mchanga. Walbadani waliyadaini ma'al mirfaqaini, baada ya uso ufute mikono yako miwili mpaka kwenye mirfaqi mbili. Watartibu, faradhi ya tatu ni kufuatanisha, kupangilia. Uanze cha kwanza, uje kilichotajwa cha pili, uje cha tatu, kama hivyo. Hiyo ndo taratibu. Wasunanuhu, na sunna za tayammum, sunna zake thalathatu ashya, ni mambo matatu. La kwanza katika matatu, at-tasmiyatu, ni kusema bismillahi. La pili katika matatu, wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, uanze kulia alafu uje kushoto kwenye mikono miwili. Na la tatu katika matatu, walmuwala, kufuatanisha, yani ukianza uendelee mpaka umalize, usisite njiani ukafanya mambo mengine alafu ukaja ukaendelea pale ulipoishia. Ukianza uhakikishe unamaliza. Taratibu ni ile sequence, cha kwanza kinafanywa cha kwanza, cha pili, cha pili, cha tatu, hiyo ndo taratibu. Muwala, ukianza umalize, usijisite njiani kwanza ukafanya mambo mengine alafu ukaja ukaondokea pale ulipofika ukamalizia. Naona kwa leo inatosha hayo. Faslun, somo la leo. Wa sharaitu tayammumi khamsatu ashya, sharti za tayammum ni mambo matano. La kwanza, wujudul udhri bisafarin au maradhin, sharti papatikane udhuru, dharura, kwa safari au kwa maradhi. Namba mbili hapo chini ametupa uthibitisho wa hilo analolisema. Qala taala, amenukuu aya, amesema Allah mtukufu, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Huo ndo uthibitisho wa kutayamamu kumeruhusiwa kwenye Qur'ani. Allah amesema wa in kuntum marda, mtakapokuwa mna maradhi. Hiyo aya ilikuja baada ya amri ya kuoga, kutia tohara kutokana na hadathi kubwa, lakini Allah kwenye sharia zake kazingatia sana dharura. Inawezekana ikatokezea dharura hii, amri yangu hii haitotekelezeka kwa dharura hii. Kwa hiyo hapo hutoa ruhusa au hufanya wepesi. Anasema in kuntum marda, mtakapokuwa mna maradhi, wagonjwa, Maradhi ambayo hayakubaliani na maji. Au ala safarin, au mmo safarini. Na safarini hasa kwa mazingira ya wakati huo Qur'ani inashuka, safari za watu zilikuwa ndefu, wanakata majangwa, wanapita kwenye maeneo hakuna mitaa, hawaishi watu, hakuna visima wakapata maji. Hata kama walichukua maji ya akiba njiani, pengine yamemalizika. Kwa hiyo safari inajulikana ni dharura. Kwenye kufunga safari inatambulika, kwenye masala ya tohara safari inatambulika kama ni dharura. Kwa hiyo mkiwa mna maradhi yasiyokubaliana na maji, au ala safarin, au mmo safarini, ni shida humo njiani kupata maji, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu amekwenda haja kubwa. Ukienda haja kubwa lazima ujitoharishe. Au lamastumun nisaa, au mmeingiliana na wanawake wake zenu, halafu baada ya kwenda haja au kukutana na mtu na mkewe, falam tajidu maa, baada ya dharura hizo mkawa maji hamna. Kama mmekosa maji na huku mshakuwa na hadathi, lazima mtoharike. Fatayammamu, basi tayamamuni, fanyeni tayammum, saidan tayyiba, kwa kuutumia mchanga safi. Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, kutayammam ni kutumia huo mchanga safi, mufute nyuso zenu na mikono yenu kwa mchanga huo. Hiyo ni aya ya 6 ya sura ya 5 iliyoagiza mbadala wa maji ni kutumia mchanga kutayammam. Maji kama ni kuoga unaoga mwili mzima, lakini kutayammam hutayammam mwili mzima, ni uso na viganja vya mikono tayari ushatoharika. Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, futeni nyuso zenu na mikono yenu kwa mchanga huo. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na wamesimulia hadithi hiyo. Ni aya iliyosomwa hapo juu, lakini pia kuna hadithi wamesimulia Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 341 na kwa Muslim ni hadithi ya 682. Aliyesimulia hadithi hiyo, yani sahaba aliyesema hadithi hiyo, aliyemsikia Mtume, ana Imran ibn Husayn, ni Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi yeye na baba yake, sababu huyo Imran ni sahaba na huyo Husayn baba yake ni sahaba vile vile. Qala, Imran amesema, kunna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama safarini. Fasalla binnasi, mtume akawasalisha watu. Yani umefika wakati wa sala wakasali, na mtume ndo imamu wao. Fa idha huwa birajulin mu'tazil, wakati sala inaendelea kuna mtu mmoja akajiweka kando, hakushiriki kwenye ile sala. Watu wanasali, yeye kakaa pembeni. Faqala, mtume akamuuliza huyu mtu aliyekaa pembeni, ma mana'aka an tusalli, wewe kitu gani kilichokuzuia usiswali? Tunaswali wewe umejitenga, kuna nini? Qala, huyo bwana akasema, asabatni janabatun wala ma, asabatni janabatun wala ma, yani wala indi maun, mimi nimepatwa na janaba na sina maji ya kuoga na siwezi kusali nikiwa hivi mchafu. Mtume anamuuliza mtu, kwa nini hukusali? Sababu yake akasema, nimepatwa na janaba na maji ya kujitoharishia sina, sasa siwezi kusali nikiwa hivi. Qala, Mtume akasema kumwambia huyu bwana, alaika bisaidin fa innahu yakfik, Tumia mchanga unatosha kukutoharisha. Alaika bisaidin, tumia mchanga, fa innahu yakfik, mchanga unatosha kukusafisha. Kwa hiyo jitoharishe kwa mchanga alafu usali. Asaidu maana yake ma sauda ala wajhi al-ardi, ni ile sehemu ya juu ya ardhi, minaturabi, katika mchanga. Sio unachimbwa shimo la choo kenda ukachukua ule wa chini, sema ni ule wa juu mchanga. Kama siku za mvua zinapita puu na maji, maji yakishapita jua likitoka, mle kwenye njia za maji unaona mchanga mzuri tu kama ule unafaa. Umefahamiana eh? Inshallah. Kaambia ni sehemu ya juu ya ardhi, mchanga ulio juu ya ardhi, huu ndo unafaa kutumia kujitoharishia. Ndo raha ya kuwa na kiongozi. Kunatokea tatizo, ufumbuzi wake unapatikana. Angekuwa ndo yuko mwenyewe tu, nadhani angekaa siku mbili tatu hajaswali, sababu yake mie mchafu na maji sina. Lakini akapewa mbadala, tumia mchanga unatosha kukutoharisha. Kwa hiyo hiyo moja, wujudu l'udhri, unatayamam udhuru ukiwepo, sababu ikipatikana ya kutayamam. Pili, wadukhulu wakti salati, ni kuingia wakati wa sala. Wadukhulu wakti salati, ili usali lazima uwe safi, uwe na udhu. Na kwa sababu maji hakuna, unatakiwa utayammam. Sasa udhu wa kutayammam, usubiri muda wa swala uingie ndo utayammam. Udhu wa tayammum haukai sana kama udhu wa maji. Unaweza ukaswali swala ya asubuhi, ukatoka mwenyewe unaenda kwenye kazi zako, safari zako na adhkari zako, unahakikisha sijatokwa na udhu. Adhuhuri inaingia unaswali. Madamu uko conscious, akili yako timamu, sijatokwa na udhu, niko msafi, unaswalia adhuhuri. Na kama unaweza kujichunga hivyo hivyo mpaka laasiri, unaswalia huo huo. Lakini watayamum kila wakati wa sala unatayamam tena. Imefahamika hiyo eh? Wadukhulu wakti sala, uingie wakati wa sala ndo utayammum. Jingine, watalabul ma, sharti yale maji uyatafute. Usiyosema tu sasa hivi maji hapa hapana msikitini na tayammum. Jirani ukimuomba maji ya udhu tu kibaba kimoja anakupa. Kwa mtu mwerevu maji kibaba kimoja anaweza kutawadhia, kutilia udhu. Ila kama umeyakosa ujiridhishe hayapo hapa karibu, kwanza uyatafute. Kwa hiyo shuti uyatafute yale maji, uhakikishe umeyakosa, ndo mbadala wa kutumia maji unakuja kutayamam. Wataadhuru istimaluhu, jengine linalomruhusu mtu kutayamam awe ana sababu za kuto kutumia maji. Maji yapo, lakini mimi kwa hali yangu maji siyawezi, siwezi kutumia maji. Wa i'wazuhu ba'da talabi, na sharti nyingine ni kwamba huyu aliyeyatafuta katafuta mpaka akajiridhisha kwa kweli hapa hayapo, nimeshindwa kuyapata, ndo anatayamam. Waturabu tahiru, na huo mchanga atakaotumia kutayamamu unatakiwa uwe safi, usiwe wajaani au umechanganyika na taka au na najisi. Waturabu tahiru, mchanga uwe safi, lahu ghubarun, uwe una vumbi vumbi kidogo, yani usiwe mchanga wa changarawe changarawe tupu, uwe mchanga bimaana ya mchanga una na vumbi vumbi kidogo. Zimo punje kubwa kubwa, ndogo ndogo, na zile za unga unga zimechanganyika, huo ndo mzuri kwa kutayamam. Fa in khalatahu jissun, lakini mchanga kama umechanganyika na jasi, jisun, unga wa jiwe ule, Au chokaa au vinginevyo au vinavyofanana hivyo, au ramlun, au mchanga ule mwepesi kama unga. Ramlun ni mchanga laini mno, wanautumia hata waganga kupigia hiyo ramli yenyewe. Unaona, na mwago kwenye ubao ukafutwa, mwepesi laini, ukawa kama vile lam yujiz, haufai kutayamamia. Uwe mchanga kwa maana ya mchanga. Wa faraidhuhu, faradhi za tayammum arba'atu ashyaa, ni mambo manne. La kwanza an-niyatu, ni kutia nia, ni faradhi ya udhu kutia nia. Pili, wa mashul wajhi, kwa mchanga huo ufutie uso wako. Tatu, waliyadaini ma'al mirfaqaini, ufutie mikono yako miwili pamoja na mirfaqi mbili. Mirfaqi ni hivi vifundo vya kwenye dhiraa, yani kutoka hapa mpaka huko. Lakini wengine unaweza ukaja ukakuta vitabu vingine vinasema mpaka hapo kwenye kaabaini, unafuta tu kiganja chako hichi na hichi, imetosha. Elimu ni pana, vitabu viko vingi, lakini kwa shekhe huyu kasema ma'al mirfaqaini, na ukiambiwa maa, maana na hizi mirfaqi zenyewe nazo uzipite, ziwe zimeingia katika kukoshwa. Na la nne katika faradhi za tayammum wa tartib, ni lazima ufuatilishe hivi vilivyotajwa kwa mpangilio. Cha kwanza uso, mikono miwili, alafu kwanza nia, unatia nia, alafu uso, mikono miwili, alafu hili la kule kupangilia hivyo ndo linakuwa la nne lenyewe, taratibu. Wasunanuhu thalathatu ashya, na sunna za tayammum ni mambo matatu. Sunna za tayammum ni mambo matatu. Sunna ya kwanza atasmiyatu, mwanzo wa yote useme bismillahi, ni sunna. Sunna ya pili wa taqdimu lyumna ala lyusra, kutanguliza kulia kabla ya kushoto, bila shaka kwenye mikono miwili ni sunna. Na sunna ya tatu walmuwalatu au walmuwala, kule kutiririsha bila ya kusita njiani, ufuatanishe, ukianza mwanzo usisite mpaka unamaliza. Kutokana na wakati tunao, bora tuongeze kidogo. Wala hizi hazina comments nyingi huko chini. Walladhi yubtilu tayammuma, na mambo yanayobatilisha udhu wa tayammum. Ukisha tayammum unao udhu tayari, unafanya ibada zako, lakini udhu wa tayammum nao unabatilika kama unavyobatilika udhu wa maji. Kwa hiyo shekhe anatuambia walladhi yubtilu tayammuma, mambo yanayoubatilisha udhu wa kutayammam, thalathatu ashyaa, ni mambo matatu. La kwanza katika matatu hayo, ma abtala alwudhua, yale yote ambayo aliyetia udhu wa maji yakimfika udhu unabatilika, basi na huu wa tayammum yale yote yanabatilisha. Yale yote yanayobatilisha udhu au yanayotengua udhu wa kutia kwa maji, na huu udhu wa tayammum nao unatoka vile vile. Hilo kalifanya ni moja katika matatu. Yale yote yanayotengua udhu wa kutawadha kwa maji yanatengua udhu wa kutayammum pia. La pili linalotengua tayammum, wa ru'yatul ma'i, kuyaona maji. Ulitaka kuswali, maji ya udhu huna, ukahangaika kutafuta hukuyapata, ukafanya maamuzi ukatayammum ukaswali. Ukiyaona maji wakati bado upo, Ule udhu wako utakuwa umebatilika, utawadhe kwa maji usali tena. Anasema wa ru'yatul ma'i, na kuyaona maji, fi ghairi waqti sala, nje ya wakati wa sala, kwenye wakati ambao sio wa sala. Ukiyaona tu maji, basi tia udhu kwa yale maji, usiutegemee udhu wa tayammum, unakuwa umebatilika. Na jambo la tatu katika matatu linalobatilisha udhu wa tayammum, wariddatu, ukaritadi. Mtu alitia udhu akakumbana na watu wa mijadala, pengine akajikinaisha Uislamu sio dini, akaukana Uislamu, akaritadi, kisha kuwa tena sio msafi tena kwa kitendo cha kurtadi. Wasahibu aljabairi yamsahu alaiha, wasahibu aljabairi, mtu mwenye kichacha anataka kutia udhu lakini ana kichacha, yamsahu alaiha, wakati wa kutia kwake udhu au kutayammam atapaka juu ya hicho kichacha chake. Wengine watakuwa hawajui maana ya kichacha, tutumie neno la kitaalam POP. Mefahamiana eh? Kavunjika labda kiungo ambacho huwa kwa kawaida kinatiwa udhu, mkono mfano. Matibabu aliyofanyiwa ikabidi mkono huu ufunikwe. Sasa anatiaje udhu? Anapangusa juu ya hicho kilichopo juu, pio lake lile. Kwanza atapangusa kwa maji kama anatia udhu wa maji juu ya lile lililofungiwa kwenye sehemu yake ya jeraha. Akishatia maji juu POP, rowesha mkono wako maji yasiyo yanachuruzika, alafu ufute tu ile sehemu ya kutia udhu. Wayatayammamu wayusalli, akesha atatayammam kwa kupaka uso na mikono yake miwili kama kawaida, ishasali. Atatia udhu kamili wa maji, alafu pale ambapo palikuwa papate maji pana dharura, pamefunikwa, hayawezi kuingia maji, basi kwa pale ambapo pamefunikwa ndo atatayamam kwa ajili ya pale. Kwa hiyo atafanya yote mawili, atatia udhu wa maji kwa vile viungo ambavyo vinakubali maji, na kile kilichofunikwa atakipangusia tu mkono wenye umajimaji juu yake, akesha atayammam baadaye, kisha ndo asali. Wala i'adata alaihi in kana wadaaha ala tuhrin, swala yake hii hatoirejesha, itakuwa imejuzu ikiwa pale alipotia hilo pio pio lake alikuwa yuko safi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hii tunapokwenda kwenye matibabu, ingawaje siku hizi tena kuna mtihani kwamba lazima atakufunga mwanamke siku nyingine, maana mwanamme anatibiwa na mwanamke na mwanamke anatibiwa na mwanamme, kwa hiyo lazima atakushikashika. Lakini ni muhimu kama una dharura kama hiyo ujitayarishe, utie udhu kabisa. Umeambiwa unafungwa POP, lile POP likifungwa uwe ushati ya udhu, kama vile tulivyozungumza habari ya hofu, umefahamu eh? Linatiwa lile, ushakuwa na udhu tena, swala zako nyingine utafanya hivyo, utapangusa juu yake, ukesha utayammam, wala hutokuja kulipa hizo swala zako, kwa sababu hiyo ni dharura na inajulikana. Swala zako zitakuwa zimetimia. Wayatayammamu likulli faridatin, na huyu mtu mwenye dharura ya kukosa maji au yapo lakini hawezi kuyatumia kwa udhu wa kutayammam, atatakiwa atayammam kwa ajili ya kila sala ya faradhi. Hawezi kukaa na udhu wake akasema haujanitoka bado, haujanitoka. Udhu wa tayammum hauna maisha marefu. Wayatayammamu, atatayammamu mtu likulli faridhatin, kwa ajili ya kila sala ya faradhi. Kila ikiingia sala utayammam tena upya. Huku juu Tulipozungumza sababu za kutenguka kwa udhu wa tayammum, tumeambiwa wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti as-salah, kuyaona maji nje ya wakati wa sala, fi waqti ghairi sala, kwenye wakati sio wa kusali ukayaona maji, udhu wako utakuwa ushabatilika, utie tena. Hapa amesema Shekhe fi ghairi hali sala, maana yake wakati wa sala bado na wewe ulishatayammam hujaswali ukayaona maji, basi bora utie udhu mwingine wa maji, ule wa tayammum utakuwa umesha expire. Wa kabla dukhuli fiha, ikiwa tokeo hilo la kuyaona maji limepatikanwa kabla ya huyu aliyetayammam kuingia kwenye ile swala yake iliyomkabili pale, basi atie udhu wa maji ndo aende akasali. Uthibitisho wa hilo anasema rawa Tirmidhi, ameitoa hadithi Imam Tirmidhi kwenye Sunanu Tirmidhi, ni hadithi ya 124, wa ghairihi, na wameitoa hadithi hii hii muhadithina wengine wasiokuwa Tirmidhi. Hadithi hiyo inatokana na sahaba Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna as-sa'ida at-tayyiba tahurul muslimi, hakika ya mchanga safi ni kitaharishaji cha Muislamu, kitu cha kumtaharisha Muislamu. Inna as-sa'ida at-tayyiba, hakika ya mchanga safi, tahurul muslimi, ni kitu anachoweza kujisafishia Muislamu. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina, hata kama kwenye mazingira aliyopo kwa muda wa miaka 10 hakupata maji, atajitoharishia mchanga tu. Amesimulia Abu Dharr hadithi hiyo. Fa idha wajada almaa, huyu aliyekaa muda mrefu maji hana, akawa anatayamam kwa mchanga. Fa idha wajada almaa, atakapokuja kuyapata maji, falyamassahu basharatu, ayatumie hayo maji kusafishia au kutoharishia ngozi yake. Kama maji huna kwa muda wowote wewe tayammam, lakini ukiyakuta maji yatumie maji kusafishia ngozi yako. Fa inna dhalika khair, kwa sababu maji ni kitoharishaji bora zaidi kuliko mchanga. Kama hayapo, basi muda wote ambao maji huna, mchanga unaweza ukautumia, lakini ukiyaona maji tu, bora utumie maji. Maji ni kitoharishaji kizuri zaidi kuliko mchanga. Falyamassahu basharatahu, afutie hayo maji ngozi yake, maana yake falyatawadha. Anaweza kutumia mchanga muda wote aliokosa maji, lakini akiyaona maji atawadhe kwa maji, atie udhu kwa maji, ndo maana yake. Wa hadha yadullu ala anna tayammumahu qad batala. Maneno haya aliyoyasema hapa Mtume kama alivyoyasimulia Abi Dharri ndiyo yanayochukuliwa kama dalili kwamba ukiyaona maji habari ya tayammumu inabatilika, kipaumbele kinakuwa kwenye maji. Na hapa aliposema wala i'adata alaihi in kana wadaaha ala tuhrin, anaweza akatumia mchanga kutayammam kwa muda wote na harejeshi swala zake alizosali kwa udhu wa kutayammam, itakapokuwa alipotia udhu wa tayammum Akapangusa kwenye kile kichacha chake au POP, alilitia lile POP akiwa yuko tohara, keshajisafisha, yuko msafi. Huko chini kaweka namba 2 uthibitisho wake, rawa Abu Dauda wa ghairihi, wamesimulia hadithi Abu Daudi na wengineo wasiokuwa Abu Daudi. Kwa mujibu wa Abu Daudi, Sunan wa Abu Daudi ni hadithi ya 336. Hadithi hiyo ameisimulia sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema Jabir, kharajna fi safarin, tulitoka tukiwa safarini. Kharajna fi safarin, tulitoka tukiwa wasafiri, tuko safarini. Fa asaba rajulan minna hajarun fashajjahu fi ra'sihi, mmoja wetu katika wasafiri sisi akaangukiwa na jiwe kichwani likampasua. Sikilizeni kwa makini. Jabir anasimulia hivi, walitoka nje ya mji wa Madina wakawa ni wasafiri, wako safarini. Njiani mmoja wao kapata ajali, kaangukiwa na jiwe, sijui kwenye milima huko limedondoka, likampiga kichwani, likampasua kichwa, akapata jeraha kubwa. Hakufa, lakini ndo ana jeraha. Thumma ihtalama, na safari hiyo ni ya usiku mchana, usiku mchana. Kwa hiyo usiku hutafuta sehemu wakapumzika, wakalala. Mchana asikukicha wakaendelea na safari. Sasa huyu aliyepatwa na jeraha ihtalama, alikuja yule mchumba wa usingizini Maimuna. Wakati mwingine ukilala unaota uko na demu, mnafanya shughuli, ukiamka ushajichafua, ushajimwagia, ndio hiyo ihtilamu. Kwa hiyo bwana kaota usingizini kwake huyo mwenye jeraha. Kwa hiyo ikawa kaamka na janaba, maji hawana. Fasaala ashabuhu, wakati wa ibada umefika, huyu mwenye jeraha akawauliza wenzake. Saala ashabahu, kawauliza wenzake, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, jamani, mnaonaje kwa elimu zenu na ufahamu wenu, mimi kwa hali hii nina ruksa ya kutayammam? Hawa wote ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnanifahamu vizuri, wamesoma kwa Mtume, habari ya tayammum wanajua, lakini tunaweza tukasoma darasa moja tukapata ufahamu tofauti. Sasa wengine wanaweza wakaona labda kutayammam ni kwa sababu ndogo ndogo, labda udhu tu huna ndo unatayammam. Sasa wewe una janaba, janaba utatayammam vipi? Lakini pia ni ufahamu, kwa sababu tulionukuu huko juu ni aya iliyojuzisha tayammum, ni aya ya 6 ya sura ya 5, Suratul Maida. Huyu bwana sasa anataka kusali, kufanya ibada, anawauliza wenzake, mimi kwa hali nilionayo nina janaba, naruhusiwa kutayammamu? Faqalu, wenziwe wakamwambia, ma najidu laka rukhsatan, sisi hatuioni ruksa kwamba unaruhusiwa wewe kutayamamu kwa hadathi kubwa janaba. Hatuioni ruksa kwamba wewe unaruhusiwa utayamamu. Utatayamamu vipi na una janaba? Na janaba lazima ukoge. Naona walivyomjibu, ma najidu laka rukhsatan, sisi hatuioni kwako ruksa. Wa anta taqdiru ala almai, wewe uwezo wa kuoga kwa maji unao. Maji na maana walikuwa wanayo. Wewe kwa dharura hiyo tu, si una jeraha tu, wewe uwezo wa kuoga kwa maji unao. Sasa utayamamu vipi na maji yapo? Koga. Faghtasala famata, Yule bwana akaoga, ikawa ndo sababu ya kifo chake, akafa. Jeraha liko pabaya. Wamefanya wenyewe matibabu yao ya zama hizo, wakamfungafunga, anatembea, anaongea. Lakini alipojimwagia maji yakaingia ile sehemu, na bila shaka ilikuwa sehemu mbaya, labda maji yakaingia mpaka kwenye ubongo, akafa. Falamma dakhalna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sasa ndo kesha kufa na wale hawabebi maiti, wakamzika. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukhbira bidhalika, Mtume akajulishwa kilichotokea. Mwenzetu mmoja fulani alipatwa na janaba, akatuuliza naruhusiwa kutayamamu? Tukamwambia utatayamamu vipi na uwezo wa kujitumia maji unao, maji yapo. Kwa hiyo kaoga akafa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qataltumuhu qatalahumullah. Faqala, akasema Mtume, qataluhu, wamemuua hao wenziwe, wamemshauri vibaya. Qataluhu, wamemuua. Qatalahumullah, Allah walani. Amesema kwa hasira kwamba ninyi wakati mwingine hata akili hamtumii. Huyu ana ruksa, karuhusiwa. Mtu ana jeraha pabaya, mtamlazimishaje atumie maji? Akasema hao waliomshauri ajimwagie maji, kataluhu, wamemuua. Qatalahumullah, Allah waue na wao au wawalani. Ala saalu idh lam ya'lamu, kama hawajui kitu si waulize kwanza. Lakini huyo mgonjwa mwenyewe aliuliza hivyo. Walioulizwa nao wakawa wanajua, wakamjibu walivyojua, ikawa ndo sababu ya mauti yake. Mtume hakulipenda hilo, ndo maana akasema lugha hiyo. Waliomshauri wamemshauri vibaya, wamemuua. Kama hawajui mambo si waulize, wanafutu tu masala, wanachukulia mambo rahisi rahisi tu. Yule ilikuwa atayamam mpaka apone jeraha lake. Fa innama shifaul ayyi sual, Mtume anaendelea kusema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, shifaul ayyi, dawa ya ujinga, dawa ya kutokujua jambo, as-sual, ni kuuliza tu. Usione tabu kuuliza jambo hujui, uliza. Innama shifaul ayyi, hakika ya dawa ya ujinga, dawa ya kutokufahamu, as-sual, ni kuuliza. Kwa ilikuwa waulize. Innama kana yakfihi an yatayammama wa yasir, ilikuwa inamtosha yeye kutayammamu halafu asali au afanye ibada zake, hakuwa na haja ya kujitia maji. Kwa hiyo wamemshauri vibaya, ushauri aliyopewa ikawa ni sababu ya kupoteza maisha. Innama kana yakfihi an yatayammama wa yasira au yasiba, ilikuwa inamtosha kutayammam halafu afanye ibada zake, na pale kwenye sehemu ya jeraha lake apafunge vizuri, hapatakiwi paingie maji wala paingie huu upepo wenye mavumbi ambao ungeambukiza bakteria. Angeliendelea kuishi mwenyewe mpaka jeraha lake likapona. Wayasib ala jarhihi khirqatan, alikuwa anatakiwa atayammam, alafu pale kwenye jeraha lake afunge vizuri kwa kitambaa. Khirqatan ndo hiyo hiyo jamii ya huduma za majeraha. Alikuwa pafunge mwenyewe kwenye donda lake vizuri baada ya kutia dawa, alafu atayammam tu, asipatie maji. Thumma yamsahu alaiha, alafu pale palipofungwa vizuri apanguse tu juu yake, asipamwagie maji. Wayaghsila saira jasadihi, alafu angeosha kwa maji mwili wake mwingine. Maelekezo ya Mtume mmeyasikia hayo.
Pale penye jeraha ilikuwa apafunge vizuri. Wakati wa kuoga kwake kwa hayo hayo maji angelioga sehemu nyingine ya mwili akajimwagia maji. Pale palipofungwa penye jeraha angechukua tu maji kwenye kiganja, mkono uliokuwa umaji akapangusa juu yake. Maji haya ya kupangusa hayapenyi yakaingia kwenye mwili, alafu angetayamam, kwa sababu ya pale ambapo ni kiungo cha faradhi cha kuoga au cha kutia udhu, alafu hapakupata maji. Hayo ndo maelekezo. Al-ayi maana yake atahyir, innama shifau al-ayi as-sual, dawa ya ayi ni sual. Huku chini kaweka kwenye mabano al-ayu, hilo neno kama ulijui maana yake atahyiri fil kalami, ni mtu kuwa kuna vivuli vitatu vinne alafu akaemewa hajui achague kipi. Sasa hapa ni tayamamu, nioge, nifanyeje, nifanyeje? Hiyo ndo alayi, umeemewa na jambo ulijui jawabu yake. Sasa ukiwa katika hali hiyo uliza, usione tabu kuuliza. Wakila huwa dhiddu albayani, na inasemekana alayi ni kinyume cha neno bayan. Bayan ni kwamba hichi kitu nina uhakika nacho, ninakijua nje ndani, ndani nje, lakini kinyume chake sikijui vizuri, ndo hiyo ai. Hapa sijui niamue vipi, ni lipi katika haya mawili au matatu, hiyo ndo ai. Sasa kama walikuwa hawa watu wamechanganyikiwa, hawajui lililo sahihi, ilikuwa waulize, sio wafutu tu masala. Mtume akasema wamemuua mwenzao. Tunaendelea, wayatayammamu likulli faridatin, wayatayammamu, na mwenye kutayammam atafanya tayammum likulli faridatin, atakapotaka kusali sala ya faradhi yoyote. Adhuhuri atatayammam, laasiri ikifika atayammam, magharibi atayammam, isha atayammam, asubuhi atayammam. Tatu chini hapo kwenye mabano anatoa ithbati ya hilo. Rawa al-Baihaqi, amesimlia hadithi Baihaqi, huyu ni muhadith kwenye kitabu chake cha Sunan al-Baihaqi biisnadin sahihin. Baihaqi ametoa hadithi hii na isnadi yake ni sahihi, utungo wake wa mapokezi uko sawa. Sunan al-Baihaqi juzuu ya kwanza hadithi ya 221. Sahaba aliyesimulia hadithi hiyo ni Umar radhiyallahu anhu. An Umar radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa na Umar radhiyallahu anhu amesema, yatayammamu likulli salatin wa in lam yuhdith, mtu mwenye dharura ya kuto kutumia maji atatayammam kwa ajili ya sala ya faradhi hata kama hajapatwa na hadathi, yani hata kama akajiridhisha udhu wake haujatoka, lakini akitaka kusali atayammam tu. Umar bin al-Khattabi ndo kasema hivi. Wayusalli bitayammumi wahidin ma shaa minan nawafil, anaruhusiwa huyu mwenye udhu wa tayammum. Wayusalli, na anaweza kusali bitayammumi, kwa ule udhu wake wa tayammum aliotia kwa ajili ya kusali faradhi, anaweza akautumia ule kusali ma shaa minan nawafil, suna zinazofuata baada ya swala yake ya faradhi anavyotaka. Yani sio sema akishaswali faradhi atayammam tena ndo aswali suna, sio hivyo. Anaambiwa validation ya udhu wa kutayammam ni kila baada ya swala ya faradhi, kila anapotaka kuswali swala ya faradhi. Lakini akishaswali swala yake ya faradhi Anaendelea kuswali na suna zake zinazoambatana na wakati ule anavyotaka mwenyewe, rakaa 8, 10, 12. Mfahamiana, anaweza akaswali kwa udhu wake ule ule baada ya swala ya faradhi. Kwa leo tuwekee hapo. Faslu nyingine tutakuja kusoma darsa ifuatayo insha Allahu taala.